Nimefurahi kwa sababu kwanza mnawatia hamasa wa Tanzania kushiriki kwenye mchezo wa timu yetu ya taifa
Naam.
ili tuweze kupata matokeo mazuri, na kama ambavyo mnajua kwamba taifa letu limeweza kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini,
Naam.
na hata pia viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan
Naam.
amefuatilia kipindi chenu cha sasa,
Naam. Asante sana.
na Mheshimiwa Rais amenipigia simu, anasema
Naam.
yeye pamoja nasi anachangia tiketi 2,000.
Kwenye line hapa tunaye msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Habari za saizi?
Salama kabisa Clifford, habari za huko?
Salama kabisa, habari za kazi?
Ah, njema, tunashukuru Mungu.
Naam, tupo live Azam TV kuelekea kwenye mchezo wetu Jambo la Nchi ambao utachezwa Machi 28. Tunaendelea kukusanya tiketi mbalimbali kutoka kwa wadau kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuwa kwa wingi zaidi. Neno la serikali ni lipi kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Kwanza tunawatakia kila la heri sana wachezaji wetu wa Taifa Stars. Wakatuwakilishe vizuri, wakapambane. Tunajua ni kazi nzito kuwakabili Uganda the Cranes. Lakini zaidi ya hapo,
Gerson Msigwa.
halo.
Naam, tunakusikia. Naam, huyo ni msemaji wa serikali Gerson Msigwa, lakini bado tupo naye hapa katika line. Naam, tunaendelea kukusikia Msigwa.
Ndio, kwa hiyo kama nilivyosema, kwanza tunawatakia kila la heri wachezaji wetu wa Taifa Stars wanapokwenda kuiwakilisha nchi yetu kwenye kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON. Tunafahamu ni fursa muhimu kwa nchi yetu kwanza katika mpango wetu wa maendeleo, na kama unavyojua Clifford, tunajiandaa sisi nchi yetu hapa kwenda kuandaa kuwa wenyeji wa AFCON siku zijazo. Kwa hiyo tunaona hii ni fursa muhimu na tunawatakia kila la heri wachezaji wakafanye vizuri, timu yetu na nchi yetu ing'are kwenye michuano hii. Lakini zaidi ya hapo, nyie TFF mnaosimamia timu yetu ya taifa pia kila la heri, na wakati wote serikali itakuwa pamoja na wadau wote wa michezo wa soka, itakuwa pamoja na TFF na wachezaji kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kwa mafanikio na tunafuzu kupata kucheza hiyo AFCON.
Naam, na tunafahamu kwamba tayari kuna ahadi ile ya kwamba timu ikifuzu kuna milioni 500, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi.
Ndio kuna hiyo ahadi ambayo ameitangaza Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini ahadi ni kitu kimoja kwa ajili ya kuwatia nguvu wachezaji wacheze vizuri na kwa moyo, lakini muhimu zaidi tunataka ushindi na uwakilishi mzuri wa nchi yetu. Tunataka timu yetu ipate tiketi ya kucheza AFCON. Hilo ndio jambo muhimu, ndio ajenda yetu kubwa. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana na hatua hii ya kutafuta tiketi.
Msigwa, tunakushukuru, tunajua una majukumu mengi na asante sana kwa kuweza kujiunga na sisi.
Asante sana na kila la heri.
Shukran sana. Naam, huyu ni msemaji wa serikali Gerson Msigwa. Tunasubiri silaha ya mwisho ya Ahmed Ally.
Niko mezani hapa.
Silaha ya mwisho ya Ahmed Ally.
Eh?
Kaanza kujitambulisha maana mtu hamjui. Nimesikia mimi ni Ahmed Ally, hamjui maana rafiki yake. Ah, sawa. Wewe tusubiri.
Ni rafiki yake amebadilisha simu, unapigiwa tena, anataka kuongeza tena.
Bwana, meno tulivu kidogo. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anataka kuzungumza. Karibu baba. Mwisho.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, habari za wakati huu?
Oh, mzuri mzuri, hongera kwa programu hiyo.
Nashukuru sana Mheshimiwa. Naam, tupo live Azam TV kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Tunakusikiliza Mheshimiwa.
Nimefurahi kwa sababu kwanza mnawatia hamasa wa Tanzania kushiriki kwenye mchezo wa timu yetu ya taifa
Naam.
ili tuweze kupata matokeo mazuri, na kama ambavyo mnajua kwamba taifa letu limeweza kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini,
Naam.
na hata pia viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan
Naam.
amefuatilia kipindi chenu cha sasa,
Naam. Asante sana.
na Mheshimiwa Rais amenipigia simu, anasema
Naam.
yeye pamoja nasi anachangia tiketi 2,000.
Asante sana mheshimiwa, na makofi ni mengi sana sana sana. Naam mheshimiwa, neno lako kwa Watanzania.
Kwa hiyo Bwana Ahmed Ally atafuta utaratibu wa namna ya kufikisha hizo tiketi 2,000.
Nakushukuru sana mheshimiwa, na tukutakie kazi njema na hongera kwa kazi pia.
Asante sana, asante sana. Tunatakia mwendelezo mzuri wa ubunifu kwa namna ya kuhamasisha soka nchini
Asante sana.
ili tuweze kufika hatua ambayo mataifa mengine yamefikia na sisi tunaweza pia kufikia hatua hiyo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, asante, asante.
Kazi njema.
Ngoja kwanza ikate tuongee. Ngoja.
Mheshimiwa Waziri.
Sasa kashaaga kaka.
Mwache, ni simu yake hii. Ni simu yake, ni simu yake hii.
Ambaye anafuatilia sasa hivi mubashara.
Namba moja.
Kwa maana yake
Akamwambia mpigie Ahmed Ally. Mama akamwambia mpigie Ahmed Ally.
kaka ameshinda.
Kaka unaongoza.
Kaka umeshinda kaka.
Kwa sababu hapo ili tushinde hiyo mechi tufanye comeback.
Umekuja na silaha nzito mno. Twende kwa mama.
Apigiwe makamu wa rais mheshimiwa au raia namba moja. Sasa si ndo nasema?
Alafu huyu anachanganya. Yaani maagizo haya yametoka kwa mama.
Ngoja basi. Si ndo hicho?
Mama akaambiwa huyu apigiwe Ahmed. Hapa hatuna la kujitetea shehe.
Ndo ninachosema kwamba
Ishaisha hii.
Yaani hakuna zaidi ya mama.
Hakuna zaidi hapa.
ili Ndimbo, ili tufanye comeback ni makamu wa rais au mheshimiwa rais.
Haya mama ndo katoa maelekezo.
Sasa kilichokuja hapa ni maelekezo ya mheshimiwa rais, kwa hiyo pa kukimbilia hakuna. Mama tunashukuru, asante.
Anapiga tena waziri mkuu.
Tena.
Do.
Lazima ulinge kidogo.
Nataka msalimie vijana wake, weka hapo.
Twende sasa.
Na Mheshimiwa Waziri.
Unajua simu ilikatika kwa haraka
Ni kweli.
baada ya maelekezo ya mkuu wa nchi
Mm.
akielekeza kwetu wasaidizi wake, lakini sisi watu binafsi
Ndio nakusikia mkuu.
ni wapenzi wa soka na tunataka pia tuone maendeleo ya soka na tunataka uwanja ukae.
Sahihi.
Naam, naam, naam.
Haya, tunamuunga mkono Bwana Ahmed hapo kwa tiketi 1,000.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa.
Ndio.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Ndio Bwana Ally Kamwe.
Ananifahamu.
Ndio.
Mheshimiwa, sasa umetumia jina la Ahmed Ally na umeweka tiketi 1000. Hili jambo litatupa shida kwelikweli.
Ndio.
Ndio.
Naomba sasa mheshimiwa, ikikupendeza tumia jina la Ally Kamwe kuweka ahadi nyingine. Subiri mheshimiwa hawezi kushindwa. Twende mheshimiwa.
Unataka tuweke jina jingine kuweka jina la Ally Kamwe kwa maana ya kuongeza tiketi?
Kwamba Mike kwa Ahmed Ally umesema 1000. Sasa itatupa shida kweli mheshimiwa hii. Tusawazishe tu hapa hapa, sema pia kwa niaba ya Ally Kamwe hapo, msemaji wa Yanga.
Basi ngoja tunamaliza kabisa, tuweke na tiketi nyingine 1,000.
Weka shika.
Kwa hiyo kuna tiketi 2,000, ile moja na hii moja nyingine na zile mbili, kwa hiyo 4,000.
4000.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Yatosha, yatosha.
Tosha.
Kwa hiyo tupate utaratibu wa namna ya kufikisha hiyo fedha kabla ya mechi haijachezwa.
Sawa mheshimiwa, tutakuletea utaratibu wa namna gani ambao tutazikusanya hizo tiketi.
Tunataka soka nchini liweze kupamba moto,
Sawa sawa kabisa mheshimiwa.
na hii ni kuunga mkono jitihada ambazo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amezionyesha na ametekeleza kwa vitendo.
Naam. Hakika. Naam, basi tukushukuru, tukuache uendelee na majukumu zaidi.
Asante, asante, asante.
Shukrani.
Izime kabisa.
Afanye nini?
Izime huyu hayuko robo finali, hayuko kwenye top 2. Hata ongea na waziri ongea nini? Eti Ahmed.
Wewe mwenyewe lakini umeomba, ukumbuke, umeomba.
Hadi mechi ya kirafiki inaahirishwa.
Yaani huyu timu yake hayupo robo finali, hashiki nafasi ya pili.
Usalama. Kwa hiyo tiketi zako zimefika ngapi bwana?
Namna ya kuandika hii taarifa, Mama Samia na Waziri Mkuu watoa tiketi 4,000 kupitia kwa Ahmed Ally. Basi 3,000.
3,000 za kuna 1,000 kupitia.
Sasa hiyo sio lazima sana. Tuishie kwenye 3,000.